Ndugu waandishi wa habari, habari za saizi. Karibuni tena wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na nawashukuru kwa kuendelea kutupelekea habari za wizara kwa umma wa Tanzania. Mtakumbuka karibuni hapa tuliwaomba mtusaidie kufikisha taarifa kwa umma kuhusu tukio kubwa lililopangwa la uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023. Na mmetusaidia sana, taarifa zimesambaa, tunaona watu wengi wamejitokeza kuhudhuria. Kwa kweli tumefurahi sana. Na tukio hilo kama mnavyofahamu, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo nimewaita kuwaeleza mabadiliko kidogo tu kwenye tukio hilo ambalo lilikuwa lifanyike kesho tarehe 31 kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma. Kwa sababu ya dharura ambayo imeshindwa kuzuilika, tukio hilo sasa linasogezwa mbele mpaka tarehe 1 mwezi wa pili, yani kesho kutwa Jumamosi. Badala ya tarehe 31 tunaenda tarehe 1. Mgeni rasmi bado ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na viongozi wengine wa kitaifa watashiriki pamoja na wageni mbalimbali ambao wanakuja. Swala lililotokea ni la dharura kwa kweli, halikuweza kuzuilika. Tunajua kuna watu wengine wameshaanza safari zao za kuja, tunaomba watuvumilie na wabaki hapa Dodoma, na wale ambao hawajaanza safari wanaweza waka-adjust ratiba yao kidogo ili iendane na hii tarehe mpya. Ni swala kubwa sana la kitaifa, ni swala kubwa sana linalogusa kizazi hiki na vizazi vingi vijavyo mbele ya safari. Tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, bado yeye ndo atakuwa mgeni rasmi, yeye ndo atazindua sera hiyo. Naombeni waandishi wa habari mje kwa wingi, lakini mpeleke taarifa hii kwa umma wa Tanzania kwamba sasa badala ya tarehe 31 mwezi Januari itakuwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu. Karibuni sana wote, karibuni tusikie atakachosema rais wetu siku ya uzinduzi wa sera yetu ya elimu na mafunzo. Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.